Polisi walivunja milango mitatu ambayo wameharibu vitasa vya hiyo milango na milango yenyewe imechanika upande. Kwa hiyo kuna huo uharibifu wa hizo mali za umma. Lakini kuna vitu ambavyo kwa mfano swala la pesa, kuna watu tulipopekuliwa, kuna watu hawakurudishiwa pesa zao. Kwa mfano yupo kijana mmoja alikuja wa kutoka Arusha, yeye alichukuliwa hapo ofisi za kanda hapo nje, alipigwa na aliumizwa mguu, alisichiwa mifukoni na fedha zake hazikurudi. Hata tukiwa Central tulipiga sana kelele, fedha zake yule kijana hakurudishiwa. Lakini sehemu kubwa watu walirudishiwa vitu vyao kama simu, ila kuna baadhi ya vifaa vya kiofisi nafikiri kama kamera pamoja na simu za viongozi, hizo bado hazijarudishwa. Kwa hiyo tathmini ya in general ya hasara ya vitu ambavyo vimeharibiwa bado hatujaitoa, lakini walau mpate picha kwamba ni vitu gani ambavyo viliharibiwa. Na humu ofisini pia kuna watu waliacha simu zao pia zilichukuliwa, kuna watu hawajarejeshewa simu mpaka leo. Kwa wale ambao wamefanikiwa kurejeshewa vitu ni wale ambao walikuwa mahabusu, wale ndio sehemu kubwa wamerudishiwa vitu vyao. Lakini pia kuna wengine wamepoteza saa, kuna mtu alipoteza saa yake ya shilingi 400,000 haijarudi mpaka leo hii. Kwa hiyo hasara zipo kwa wanachama pamoja pia na mali zetu za chama. Swali lingine ilikuwa ni watu waliokamatwa wana hali gani? Watu waliokamatwa sehemu kubwa walitoka, wengine walipigwa. Sasa tuligawana viongozi majukumu kwa sababu ikumbukwe kuna baadhi ya wenye vitu wa BAVICHA mikoa mbalimbali walikuwepo hapa na makatibu wao. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anashughulika na wa kwao, lakini mimi kipekee mtu ambaye nilimpeleka hospitali ni kijana aliyeumizwa sana mguu wake, ni mwenyekiti wa jimbo la Arusha mjini wa BAVICHA ambaye nilimpeleka case akafanyia vipimo vyote. Kwa baada ya siku mbili naye tulilazimika kumsafirisha, alisharudi Arusha. Kwa hiyo hao ndio watu waliopata madhara, lakini kama mnavyojua mwenyekiti wetu wa kanda Joseph Mbilinyi alikuwa na hali mbaya na jana amepokelewa, ameingia rasmi Mbeya, na tukitoka hapa pia tutakuwa tunaenda kumuona mwenyekiti wetu ambaye sasa hivi anaendelea vizuri isipokuwa analalamika maumivu. Swali lingine hadhara, tafsiri yake tusifanye siasa. Kwa hiyo hatuwezi kukubali uhuni wa namna yoyote ile, na ninaendelea kushauriana na ofisi yangu ya mkoa kuona ni hatua gani tuchukue kwa sasa kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili haliendelei kabla ya kufikisha ngazi ya taifa, kwa sababu hawa ma OCD ni wa kwetu, ni wa humu ndani, tuanze kusema nao shida ni nini mpaka wanazuia mikutano yetu ya hadhara. Ikumbukwe mpaka jambo hili wanatufanyia vurugu au fujo za tarehe 12, tarehe 11, hakuna mtu amekamatwa na bastola wala hakuna mtu amekamatwa na risasi. Na mimi naamini jeshi la polisi lina weledi mkubwa sana. Mmoja ya majeshi bora kabisa ni pamoja na jeshi letu la polisi, wana upelelezi mzuri sana. Kwa hiyo kama walitupeleleza simu zetu wamechukua, hawajaona kitendo chochote kile, maana wangetoka. Kama wangemkuta mtu yoyote yuko na hatia wangetoka, wangesema mmesikia kupo kimya, kuna sababu gani ya ma OCD kuzuia mikutano ya Chadema? Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwendelezo wa hofu au pengine kuna nia ovu ya maelekezo kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi, maana wanatuogopa. Hii hatuwezi kukubaliana nayo. Kwa hiyo tutaanza kuchukua hatua za awali za kuzungumza nao, tujue shida ni nini, na tutatoa tamko hapa baadaye. Kwa sasa is not an issue, kwa sababu hatuwezi kukubali tena ni kufungiwa ndani, mtufungie ndani. Hatuwezi kukubali, tutapambana. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza nimepokea hii na hii imekuwa ya pili. Sasa tunaanza utekelezaji wa kuuliza shida iko wapi, maana hii ni haki yetu, na ikumbukwe kwamba uchaguzi unaanza mwezi wa 11, lakini tume imefinya sana muda pia wa kufanya kampeni. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa nina majimbo 7. Kwenye majimbo 7 kuna makata, kuna vijiji, uzunguke kote huko inawezekanaje? Kwa hiyo wakati ni huu ni sasa, na sisi kama mkoa tulishaanza ratiba zetu. Kuanzia tarehe 21 Juni tumeanza kufanya mikutano. Mkutano wa kwanza tumefanya Ifumbo. Tumeshazunguka majimbo yote tukifanya mkutano, na tunatakiwa tuendelee kwa sababu ratiba inabana sana. Kwa hiyo lazima mikutano ya hadhara iruhusiwe. Yaani hili sio ombi kwamba tutajipendekeza katika hili. Hatutajipendekeza. Mikutano ya hadhara wao wanataka wataki itafanyika kwa sababu walijaribu kuzuia, lakini hata mwenyewe rais wa nchi hatujasikia mbadilisha kauli. Licha kuwa naye katiba inambana, hakuna sehemu ambako amesema mikutano ya hadhara isifanyike. Kwa hiyo mimi naamini ni utashi mdogo wa huyo OCD aliyezuia mikutano. Kwa hiyo kitendo kama hicho hatutakikubali na hatutakifumbia macho. Kama kitaendelea tutachukua hatua haraka iwezekanavyo.
Naitwa Elisha Evaristo Chonya. Ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Na kwa maombi yangu yaleteleze laana kwa wote waliohusika pamoja na familia zao. Ndugu waandishi wa habari, ninachelea kusema serikali ya CCM imepigwa upofu kuamini kwamba kumiliki virungu, fimbo Za umeme, bunduki, mabomu, magari ya kijeshi na askari wanaoamini katika matumizi ya nguvu kuliko akili ni mtaji wao kuendelea kukaa madarakani bila ridhaa ya wananchi. Naamini ni kujilisha upepo. Matendo ya kinyama ambayo serikali imekuwa ikitufanyia yanajenga chuki na hasira mioyoni mwetu. Ninafahamu huenda wamekuwa wakiaminishana kwamba wanaweza kudhulumu haki zetu na tusiwe na uwezo wa kuwafanya chochote. Ukweli ni kwamba sisi si wajinga kiasi cha kuvumilia udhalimu nyakati zote. Na ukweli ni kwamba sisi sio wajinga ambao tutaendelea kuvumilia udhalimu huo. Jambo ambalo naweza kuhakikishia ni kwamba saa yaja ambayo kila mdhalimu atatoa hesabu ya udhalimu wake. Hivyo kwa kufanya udhalimu huo ni sifa sisi vijana tunasema kama hawatabadilika, kama wanaona ni sifa kufanya udhalimu huo na kwamba hawatabadilika, hicho wanachokitafuta kwa kufanya hivyo muda sio mrefu watakipata. Ndugu waandishi wa habari, tukio hili la kinyama lililofanywa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na jeshi la polisi kwa baraka za serikali halijatokea kwa bahati mbaya. Bavicha tunaamini wameamua kufanya hivi kwa ajili ya kuwajengea hofu vijana wa Chadema na wananchi wote ambao wamechoshwa na udhalimu wa serikali ya CCM. Tukio hili tunalitazama kama mkakati wa kuwakatisha tamaa wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wakijaribu kudhihirisha kwa vitendo kuwa hata CCM isipochaguliwa kama ambavyo haijachaguliwa mara nyingi, na wananchi na uwezo wa kutumia vyombo vya dola kujitangazia ushindi haramu na wananchi wasiwe na lolote la kufanya. Mawazo haya ni mfu, na mawazo haya mfu yanaweza kuketi kichwani kwa mtu asiye na ubongo. Narudia tena, mawazo haya ni mfu na yanaweza kuketi kichwani kwa mtu asiye na ubongo. Ndugu waandishi wa habari, tukio hili limetupa picha halisi ya mbele tuendako. Bavicha mkoa wa Mbeya tunapenda serikali na vyombo vyake katili vifahamu kwamba tumekwisha kuhesabu gharama ya kupigania haki na tuko tayari kulipa gharama ya kupigania haki hiyo. Tunatambua kwamba mapambano ya haki na usawa katika taifa letu ni suala la uzima na kifo. Hivyo si vitisho wala mateso au vifo vitakavyoturudisha nyuma. Vile vile tunapenda watawala wafahamu kwamba yeyote anayehusika kuhujumu uchaguzi, chaguzi zijazo tutashughulika naye. Wakati wa kuwachekea watu wanaolinajisi taifa letu umefika tamati. Nasi kama vijana tunayo nafasi ya kipekee kuhakikisha taifa letu linaongozwa na watu wenye nidhamu na uchungu na taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, serikali imekuwa ikiwahadaa wananchi na jumuiya za kimataifa kwamba haki na fursa sawa za kufanya siasa kwa vyama vya upinzani zinatambuliwa na kuheshimiwa. Moja kati ya mbinu dhaifu wanayoitumia ni kubandika picha kando kando ya barabara za miji. Picha zilizo nyingi zimeonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na sehemu ya viongozi wetu waandamizi wa chama. Kama haitoshi, zimekuwa zikiambatanishwa na jumbe kadha wa kadha kama vile rais wa wote asiyebagua vyama. Kwa tukio lililotokea Mbeya siku ya vijana duniani, ni dhahiri kwamba picha hizo na jumbe hizo ni unafiki mtupu na zinalenga kumpa mtu utukufu asiostahili kuwa nao. Vile vile zinalenga kuzitangazia jumuiya za kimataifa kuwa Tanzania hali ya demokrasia ni shwari na kumbe sio shwari. Sasa wito na mapendekezo ya sisi Baraza la Vijana Mkoa wa Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Vijana Mkoa wa Mbeya tunatoa wito kwa wananchi wote hususan vijana kushiriki katika harakati za kutafuta uhuru, haki na maendeleo ya kweli katika taifa letu. Kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Novemba tarehe 27 kama ilivyotangazwa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nitoe masikitiko yangu kwa jeshi la polisi na nguvu waliotumia. Mimi kama mama, kama mwanamke, kusema ukweli, siku ya tarehe 11 tulizalilishwa sana. Wakina mama walivaa magauni, lakini walisema walale kifudifudi. Huo ni udhalilishaji wa kiwango cha juu sana kwa jeshi la polisi. Mimi nilikuwa naamini kwamba jeshi la polisi haki yao ni kutulinda sisi wananchi na mali zetu, lakini wamegeuka, wamekuwa wanasiasa. Lakini niombe Watanzania wanaonisikia leo, ninaomba jeshi la polisi lisitumie mamlaka yake vibaya, kwa sababu sisi kama wakina mama, kama wazazi, watoto wetu wanatekwa. Leo hii kijana wa Ndaga ametekwa, hajulikani alipo. Kuna mwanachama mwenzetu Dionis Kipanya, mwenezi wa Sumbawanga, kutoka tarehe 26 hatujui yuko wapi. Ana familia, ana mke na watoto, mpaka leo hii hajulikani yuko wapi. Mimi nataka nitoe rai kwa jeshi la polisi kwamba nguvu wanaotumia kwa Chadema basi watumie kwenye vyama vyote. Sijawahi kusikia wala kuona CCM, Chama cha Mapinduzi, kiongozi wao yeyote kukamatwa, kuwekwa ndani na kudhalilishwa. Sisi viongozi wetu walidhalilishwa, nikiwemo na mimi nilidhalilishwa. Kwanza siku ile nilikuwa nimevaa gauni, sikuvaa suruali. Wakina mama walilazwa chini kwenye sakafu, wamelala kifudifudi. Askari mwanaume anakuja anakushika mwilini anakupiga shoti. Huo ni udhalilishaji wa kiwango cha juu sana. Niwatie moyo wakina mama wote na wapenda haki kwamba wasiogope vitisho vya jeshi la polisi, wasiogope udhalilishaji uliotokea tarehe 11 katika maeneo haya ya kanda ya Nyasa, kwa sababu ni kwamba tulitekwa. Tulitekwa. Nasema hivi kwa sababu tulizingirwa. Palikuwa hapapo pa kutemea mate, kulikuwa na silaha za moto, kulikuwa mawashawasha, magari yote ya jeshi la polisi yalihamia kwenye ofisi hii ya kanda. Niwaombe kwenye masuala ya mali zetu, kwa kweli hatukuwa salama. Mimi mwenyewe hapa nilitekwa, nilipelekwa Mbeya vijijini, kwenye kituo cha Utengule huko Mbalizi ndani. Fedha zetu hatukuzipata vile tulivyoweka. Mimi mwenyewe hela zangu zilichukuliwa kwenye mkoba kwenye kituo cha polisi cha Utengule. Ni watu wengi wameshindwa kusema kwa sababu hatukukutana tena kujadiliana kwamba wewe umeibiwa kiasi gani. Kwa maana uaminifu ni mdogo kwenye jeshi la polisi, ni kama wanyang'anyi, wanapola, wanadhalilisha. Kwa ninaomba hivi vitendo kwa jeshi la polisi vikomeshwe mara moja, kwa sababu ni aibu.
Tukio ambalo ilitokea Mbeya vijijini, kulikuwa na wananchi wamefariki wakati wanalima barabara, gema liliwaangukia. Sasa kitu ambacho nilishangaa, baada ya kupeleka nguvu kubwa kusaidia jamii, jeshi letu la polisi lilielekeza kuinyanyasa Chadema tena nchi nzima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashangaza kwa kweli. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nishauri jeshi la polisi liache kutumika na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wenyewe ni wahanga. Ukija kuangalia makazi wanaoishi, ukija kuangalia mishahara wanayopata, ukija kuangalia wanalalamika hata fedha zao za kuzikana zinapotea. Sasa najiuliza kwa nini iwe Chadema? Siku hiyo tumetekwa hapa vizuri kabisa, wametuambia jamani, sasa muingie kwenye magari. Tumeingia vizuri. Mara ghafla wakaanza kufanya shambulio kwa Mheshimiwa Sugu, ama kwa sababu yeye sisi tunatoka kwenye matumbo ya kina mama zetu. Sasa na hawa waliotuzaa sisi ni mama kama yeye. Kwa hiyo kama aliweza kubeba watoto wake miezi 9, kwa hiyo akumbuke kwamba hawa Watanzania taifa hili ni lao na hii ni mali yao, kwa sababu tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa amani. Na Biblia inasema agano langu mimi na Lawi ni agano la uhai na amani. Sasa namuuliza Mama Samia, je, hiki kitendo tunachofanyiwa, je, ndio taifa letu kuwa na amani? Na wamekuwa wakiimba nyimbo kwamba taifa hili amani, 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 amani. Sasa yako wapi ya amani? Kama watu tunaweza tukashindwa kukutana, tukajadili mambo yetu ya siasa, tukajadili mambo yetu ya kijamii, je, hii itakuwa ni amani? Kwa hiyo kama tulikusanyika hapa kwenye ofisi zetu, kwa maana ya kwamba tunataka kuvuruga amani ya nchi hii, kwa nini wasingetuambia tutawanyike ili waone kama tunge